Fedha nyingi kabisa hizo kwa ajili ya kuongeza chachu ya ubunifu. Tukiachana na taarifa hiyo, moto mkubwa umetokea katika kiwanda kidogo cha kutengeneza tishu na ghala la kuhifadhia matairi, pikipiki na baiskeli cha Saba General kilichopo eneo la viwanda Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Akizungumzia tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Kinondoni jijini Dar es Salaam, Susan Kaganda, amesema katika tukio hilo hakuna watu waliokufa wala waliopata majeraha, ambapo msemaji wa jeshi la zimamoto Puyo Nzalayamisi amesema jeshi la zimamoto linaendelea na zoezi la uzimaji wa moto huo, ambapo mpaka mwandishi wetu anaondoka moto huo ulikuwa bado ni mkubwa.
Moto umetokea kwenye ili godown la Saba General Enterprises Limited. Ili godown linahifadhi matairi, linahifadhi spare za baiskeli, lakini na pikipiki pia. Moto tulipata taarifa kwenye saa 8, saa 7:30. Tangu muda huo tulijitahidi kufika kwa haraka na wenzetu wa fire kutoka jiji.
Ni moto ambao umechanganyika na fuel za aina mbalimbali, kwa hiyo ni moto mchanganyiko. Yeah. Na mpaka sasa hivi jeshi la zimamoto pamoja kushirikiana na vikosi vingine tunaendelea kuuzima moto na tumeudhibiti mpaka sasa hivi.
Chanzo cha moto hatujakijua, lakini niwaombe tu ndugu zangu waandishi muwe wapole, tufanye shughuli moja kwanza ya kuzima moto, alafu baada ya hapo tutafanya tathmini na tutatoa taarifa juu ya moto huu. Hamna madhara kwa binadamu yoyote.